Mvurya oye! Ruto oye! Msambweni oye! Kenya oye! Kabla sijaendelea, nataka kuwatambua wabunge wa kaunti ya Mombasa, MCA. Sisi twajua wote wabunge wa kaunti ya MCA ya Mombasa walichaguliwa na ODM, lakini leo tuko na wabunge karibu 10 kutoka kaunti ya Mombasa. Ni thibitisho kwa kama ODM ni chama ambacho kimekufa katika pwani nzima. Simameni mtambulike. Haya, mwapigie makofi. Njoni hapa. Haya, njoni, njoni. Public demand, mmoja wenu. Mmoja wenu aje azungumze kwa niaba yenu. Na muambie juu ya yule Governor Katerina. Ili jukwaa liko sawa Mvurya, ili jukwaa liko sawa, lisije likenda tu kama Raila. Haya, mmoja wenu azungumze kidogo alafu niendelee.
Asalamu alaikum ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nasi sote. Msambweni hoye! Tunawapongeza kwa kumfuata Gavana Salim Mvurya kwa sababu ndio gavana mwenye maendeleo namba 2 Kenya mzima, na hamkumfuata yule wetu wa kukatika disco na kutuletea waimbaji kukata viuno kwenye majukwaa. Na tunamtakia Gavana Salim Mvurya kula laheri. Asante sana.
Wako governor, wako MCAs tofauti tofauti. Juzi nilimsikia ndugu yangu Joho amesema wamerudi hapa Msambweni, Kwale County, kuja kufanya postmortem. Nasemekana Joho kidogo haelewi mambo ya postmortem. Postmortem ni kwa jambo ambalo limekufa, na wao wenyewe wamejua kwamba ODM imekufa, wamekuja kuihitimisha na kuifanyia postmortem ndani ya Kwale. Na mimi wakasema waliosema katika postmortem yao, eti sijui turnout, eti sijui hili, eti sijui hivi. Sisi twajua kwamba watu wa Kwale na watu wa Msambweni wameanzisha taswira mpya ya pwani na Kenya nzima ambayo itaiweka Hustler Movement kama movement itakayokomboa Kenya nzima 2022. Na asanteni sana watu wa Msambweni. La pili, sisi tulipokuja hapa, Governor Joho akaja hapa. Governor Joho akaja kama governor 37th katika taifa la Kenya. Governor Mvurya 39, hata mimi nilikuwa ninampandisha. Governor Mvurya akaja kama governor number 2 katika taifa la Kenya. Mukachukua ushauri wa Mvurya kama mtoto aliyofuzu, mukamwata zuzu ili nyinyi mwende mbele kama Msambweni. Kwa hiyo yeye akasema yeye anataka kuunganisha pwani. Hatuwezi kuunganisha pwani kwa Katerina na kuteza nyimbo za Alikiba na Chris Brown. Twaweza tu kuwaunganisha pwani kwa matendo na vitendo na taswira ya mtu. Sisi twajua na tumekubaliana kama viongozi wote ndani ya pwani, sote kwa sauti moja tutasimama nyuma ya Salim Mvurya aunganishe pwani, kwa vile yeye ameleta sifa ndani ya pwani. Na kwa vile sisi twatafuta ukombozi ndani ya pwani, baada ya miaka 57 bado kuna dhuluma zile zile. Watoto wetu wapotea kiholela, marginalization inaendelea, ukiukaji wa haki ya kibinadamu zinaendelea. Sisi lazima tupate viongozi watakaosimama na maslahi ya watu wa pwani. Vile wengine wanajipiga kifua ati wao wanaweza kuongoza pwani na taifa. Imedhihiri kwa matendo ya Salim Mvurya kwamba Salim Mvurya ametosha kuwa deputy president atakayekuja wa serikali ya Kenya. Sisi katika Hustler Nation tuko hapa na Governor Nanok, tuko na county karibu 16 zinaitwa marginalized counties, lakini ziko na kura zisizopungua milioni 3. Nyinyi muunganishe hizi county, Ili tuweze na sisi tuwe na sauti. Na sisi twamwambia Salim Mvurya, please take lead and negotiate for the people of the Coast region so that you can bring back respect, integrity and development in the Coast region. Kwa hayo mingi mimi sitosema tena. Mimi nataka kufanya kitu, mambo mawili. Tulisema hapa Msambweni mutabadilisha siasa ya Kenya. Raila akaja akasema hii ndio BBI, mkamwangusha. Joho akasema ati amwita Ruto, tukamleta Mohamed Ali akamwangusha. Kila mtu akaja akajipiga kifua, wote wakateza ngoma, sote tukatukua wimbi la watu wa Msambweni, na hatutoisahau ile heshima mliotupa. We shall reciprocate to the people of Msambweni. Mumeleta ukombozi ya kwanza, la pili mumetufungua sura zetu, na la tatu mumesema kwamba safari ya Ruto kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya imeanza ndani ya Msambweni. Kwa hayo mengi twawashukuru nyote mliojihusisha. Twamshukuru William Ruto, twamshukuru Muthama, twamshukuru Khalwale, twawashukuru Gavana Mvurya, twamshukuru Achani, twamshukuru Mashetani, twamshukuru Baya, twamshukuru Aisha, twamshukuru Owen Tayari, na wote twawashukuru. Lakini zaidi twamshukuru Mwenyezi Mungu, and we hope he will give us the humility to lead our people to freedom and prosperity. Mungu awabariki.